Wa Tanzania, kwa wale wote ambao mnafuatilia vyombo vya habari na bunge, mmesikia jinsi ambavyo wabunge wa upinzani bungeni walikuwa wakiambiwa mpaka hata na spika na wabunge wenzao kwamba hata mkishinda ninyi hamtatangazwa, hata mkishinda ninyi hamtatangazwa. Na pia mlishawahi kusikia si mara moja Rais wa nchi John Pombe Magufuli akiwaambia watumishi wa tume ya uchaguzi kwamba ole wenu, nimewapa magari na mishahara ninawapa, halafu mumtangaze mpinzani kashinda. Ndugu zangu wa Tanzania, mmeshaona jinsi ambavyo chaguzi ndogo zilikuwa zinafanywa kwa vurugu nyingi zilizokuwa zinasababishwa na watumishi wa tume na polisi ili kuwapatia CCM ushindi wa mezani. Mmeona jinsi ambavyo uchaguzi wa vitongoji na mitaa ambavyo ulivurugwa nchi nzima kihuni kihuni, kunajisi katiba. Umeona jinsi ambavyo wabunge wa upinzani walivyokuwa wakiambiwa bungeni na sehemu nyinginezo, na hata Polepole mwenyewe mwenezi wa CCM kwamba hawatarudi bungeni, washinde wasishinde hawatarudi. Ni kwa minajili hiyo ndiyo maana Tundu Lissu mgombea, Mheshimiwa Tundu Lissu mgombea wa Chadema akasema kwamba, hakusema kwamba ataingia barabarani tu from nowhere. Alisema kama wakishinda na tume ikakataa kuwatangaza wataingia barabarani, na akasema na mnukuu, mimi sio yule wa kusema tumwachie Mungu. Tundu Lissu hakusema kwamba ataingia barabarani akishindwa. Alisema hayo mliokuwa mmeahidi kila mahali, hayo ambayo hata rais alikuwa ameagiza yakifanywa, ya kukataa kumtangaza mtu ambaye wananchi wamemtaka, then hatakubali. Lakini cha kushangaza, kuna mpaka wa wengine ni wanajiita ni watumishi, wachungaji, maaskofu na kadhalika, ati leo hii wanamshutumu Tundu Lissu kwa nini amesema kwamba akishinda au akishindwa kutangaza pale atakapokuwa ameshinda hatakubali. Lakini hawa washenzi, lakini hawa wanafiki hawakunung'unika wala kukemea wala kulaani Rais John Pombe Magufuli aliposema kwamba ni marufuku kwa watumishi wa tume ya uchaguzi kumtangaza mpinzani ameshinda, hata kama ameshinda, kwa sababu ati amewapa magari na mishahara. Kwa maana nyingine, hayo magari na mishahara aliwapa kama hongo ya kuwafanya wamuibie uchaguzi. That's what it means. Na by the way, amewapa kutoka kwa pesa za nani? Za mama yake alivua sangara au aliuza dagaa? Fedha ambazo wanalipwa watumishi wowote wale wa serikali ni fedha za kodi zinazotokana na walipa kodi wa Tanzania ambao ni wa vyama vyote na wasio na vyama. Fedha ambazo wanalipwa watumishi wote wakiwemo watumishi wa tume zaweza zikawa ni za rasilimali zinazotokana na mali ya Watanzania wote, kama ni dhahabu au almasi, kama ni mazao ya kilimo, ni mali ya Watanzania wote. Iweje mtu mmoja anakuja kujipiga kifua kwamba nimewapa magari, nimewapa hayo magari, ulienda kuuza nini ukawanunulia hao watumishi wa tume? Hatusijamuona askofu fulani ambaye sitaki nimtaje akinung'unika walipokuwa wakisema bungeni kwamba hamtarudi. Wabunge wa CCM wanawaambia wabunge wa upinzani, hata kama mkichaguliwa hamtatangazwa, hamtarudi. Sikumsikia huyu mchungaji, huyu askofu akilalamika. Leo hii anasema maneno ya Tundu Lissu yana ukakasi. Kama huo sio unafiki, neno unafiki halina maana. Na sipendi kuingia ugomvi na watu. Nashangaa sana watu ambao niliwaheshimu na kuwategemea wana sound kama musiba.
Nashangaa sana watu ambao niliwaheshimu na kuwategemea kama wapigania haki wakisound kama musiba, kutwist maneno. Maneno ya ukakasi ni mengi, maneno ya ukakasi ni mengi, hayakukemewa. Na hata hawa ambao leo hii wanamsingizia Lissu kwamba ana maneno ya ukakasi, fuatilieni maneno yao, ni maneno mangapi wamesema ya ukakasi, ya kuhatarisha hata amani, kama yangeweza kubugudhi watu waka take reaction. Sitaki kuyarudia, nendeni mkatafute. Ni halali alivyosema mwenyekiti wa Chadema. Sasa basi, ni halali alivyosema mgombea wa urais wa Chadema kwamba akishinda, akikataa, wakikataa kumtangaza hata kubali, hata sema ni muachie Mungu. Aliyosema hayo ni halali. Leo mnamshutumu. Unafiki. Kwa nini hamkuwashutumu wale waliowakataza watu wa tume wasitangaze mpinzani akishinda? Kwa nini hamkuwashutumu wale ambao wamekuwa wakiwananga bungeni kila siku kwamba hamrudi na maneno yao yako kwenye Hansard? I'm sick and tired of this nonsense. Acheni unafiki wa kujipendekeza. Zama zinakuja na kupita. If you are really respectable person, be consistent. Acha unafiki wa kujipendekeza. Kama wewe ni mtu wa haki, be consistent. Shenzi sana, pumbavu.